Yo, ladies and gentlemen, niaje Commissioner zidake kwanza nyota tatu za heshima ziketi begani kwako kamishna. Nipo zangu hapa Nyerere Square katikati kabisa ya Central Zone. Na niko na wana hapa, nataka nipite na story kidogo tupige nao story. Bwana ni aje mzee?
Eh bwana, kama kawa.
Unaitwa nani?
Naitwa Edwin Michael au Edu Voco.
Au sio? Leo tarehe ngapi mzee?
Leo bana tarehe 19.
Ah, safi sana. Ewe shati yako ina visikizo vingapi?
Ah, kuna vishikizo bana hapo sije kuhesabu.
Basi fresh bana, hivi kati ya pesa na mtu nani ambaye ana majukumu?
Kati ya pesa na majukumu.
Yaani kati ya mtu na pesa kipi ambacho kina majukumu?
Kati ya mtu na majukumu.
Mtu na majukumu.
Yes.
Unaweza ukatimiza majukumu yako pasipokuwa na pesa?
Ah, wezi.
Sasa kwa nini mtu ndo anakuwa na majukumu?
Ah, kwa sababu wewe si ndo unaweza, yani wewe I mean wewe ndo unayetafuta zile pesa, ndo namaanisha kitu kama hicho.
Wewe ndo unatafuta zile pesa. Na mimi nasemea sasa yale majukumu sasa, kipi ambacho kina majukumu kati ya pesa na mtu?
Ah, unajua kwenye pesa, pesa ni nzuri ndio inayemfanya mpaka ina maana atimize yote yani.
Mwanzo umeniambia ni mtu ndo mwenye majukumu.
Sawa, ni mtu. Ni mtu.
Ni mtu.
Ni mtu.
Kwa hiyo pesa haina majukumu. Ni mtu.
Yes.
Wewe umekaa upande gani sasa? Mtu ndo mwenye majukumu au ni pesa?
Ah, ni mtu.
Mtu bado upo kwenye mtu.
Yes, lakini pesa ndo ambazo ndo zinasababisha
Sasa lakini ya nini? Wewe chagua kimoja.
Okay, pesa.
Au sio? Yeah. Hivi tarehe ngapi?
Leo tarehe
Na usiwaze tarehe ngapi baba? Wote hata.
yaani babu John anasikiza.
Usiwaze, wewe sema tu ama mtu anakusikia ninong'oneze. Wewe sema pole pole.
Tulie kwanza.
Hivi kati ya pesa na mtu kipi ambacho kina majukumu?
Aisee, mtu ndo ana majukumu kuitafuta pesa.
Mtu ndo ana majukumu kuitafuta pesa. Unaweza ukatimiza majukumu yako pasipokuwa na pesa?
Kwa sababu huwa inaanza plani.
Nianza.
Plani ndo unaanza kuishughulisha kwanza akili ili kutafuta pesa. Kwa hiyo huwezi kupata pesa tu hivi bila kuchangamsha akili.
Mheshimiwa ni aje?
Safi, mambo vipi?
Poa poa mzee, unaitwa nani mzee?
Naitwa Yoram.
Yula bana, hivi show nazi karanga.
Show nazi karanga. Hapo kidogo umenivuruga.
Basi fresh mtite. Hivi una shati yako na visikizo vingapi hapo?
Naam?
Shati yako na visikizo vingapi?
Hapa. 6.
6. Kabisa. 1 2 3 4 5 6 7 8 vimezidi basi fresh. Leo tarehe ngapi mzee?
Leo tarehe 19.
19 fresh umetisha. Bana, hivi kati ya pesa na mtu kipi ambacho kina majukumu?
Mtu.
Mtu.
Ya.
Kiaje? Unaweza ukatimiza kitu pasipokuwa na pesa?
Na vile vile pesa haziwezi zikatimiza mtu bila kuwa, yani pesa hauwezi ukawa na pesa afu huwezi ukawa na pesa. Na unaweza
Unasema kwamba nini?
rudia tena swali lako.
Nasema hivi, kati ya pesa na mtu kipi ambacho kina majukumu?
Binadamu ndo ana pesa mtu.
Binadamu ndio huyo mtu tunamzungumzia.
Sawa.
Kwa hiyo
Unaweza ukatafuta pesa, pesa ipo.
Ndio. Ndio.
Tumeelewana?
Ndio.
Na unaweza ukafa ukaiacha pesa yenyewe ipo, ukazaliwa ukaikuta pesa.
Ndio. Ndio. Ndio.
Sawa? Tumeelewana kidogo hapo.
Nimekupata.
Lingine,
Nataka nijue sasa msimamo wako hapo kati ya pesa na mtu kipi ambacho kina majukumu? Jibu moja tu.
Kipi kina majukumu? Ni binadamu. Swali rahisi sana.
Binadamu.
Ya.
Pamoja mzee.
Haina no.
Umetisha sana.
Pesa.
Pesa.
Mm.
Kiaje?
Basi kwa ninavyoona mimi, kwa sababu pesa ndio alifanya niwe mpaka hapa. Yeah.
Kweli.
Mm.
So pesa ni pesa kabisa.
Pesa.
Kabisa.
Kwa ninavyoona.
Ah, poa.
Mtu.
Mtu. Labda ungeelezea kiajaje? Kwa sababu watu wanasema kwamba pesa ndio inatumika katika kutimiza majukumu yote.
Utu ndio kitu kizuri zaidi. Utu ndio kitu kizuri sana.
Ndio.
Hizi fedha ni kama matokeo tu, lakini ubinadamu ni utu.
Utu.
Mwanadamu ni utu.
Ndio. Kwa ukishakuwa mtu wewe ndio unaweza ukatimiza.
Ukatimiza kila kitu kufuatana na utu wako.
Ndio. Lakini unaweza ukawa mtu alafu ukakosa pesa sasa ya kutimiza kitu fulani.
Wewe ule ubinadamu wako ndio utakayekusaidia mpaka hata kupata chochote. Na ndio maana unaambiwa mtu ukiwa mwaminifu basi utapata kila kitu kwa uaminifu wako.
Ndio.
Ni hivyo tu.
Pesa.
Pesa. Kiaje?
Pesa majukumu yake yanajulikana.
Kama ipi chali yake?
Gumu.
Gumu. Afu kingine?
Hauwezi ukafanya kitu pasipo na nini? Na pesa. Lazima uwe na pesa ili lengo lako litimie.
Sasa pesa ina akili hata kufikiria kwamba natakiwa nitimize jukumu fulani fulani fulani, si mtu wewe ndio unatakiwa uarrange kwamba bana hichi kitu natakiwa nikitimize kupitia pesa fulani.
Pesa ndio inatengenezwa na mtu, lakini pesa ndio msaada mkubwa, kwa sababu watu wengi wanafanya kazi kutafuta pesa, si unajua?
Ndio.
Huwezi ukaendelea bila pesa. Wanafanya kazi ili wapate pesa.
Ndio.
Ni kweli pesa haiwezi nani ikajisimamia kama yeye. Pesa inasimamiwa na mtu.
Ndio.
Umeona?
Ndio.
Kwa hiyo unavyozungumzia pesa lazima kuwe na mtu ambaye anaicontrol ile pesa. Pesa kama pesa yenyewe watu ukiweka hapa haiwezi kufanya chochote.
Basi ndio tumeweka kwamba kati ya pesa na mtu kipi ambacho kina majukumu? Baba? Usicheke eh?
Poa, kwa point hiyo tuseme tu mtu.
Mtu pamoja umetisha. E bana, hayo ni mawazo ya wana washikaji ambao wapo zao hapa Area Square, wana refresh mind Wanyamwezi, tumepiga nao story. Umesikia maoni yao kutokana na swali letu ambalo lilikuwa mezani kwamba kati ya pesa na mtu kipi ambacho kina majukumu. Sasa wewe ambaye una garbis kujua kile kitu kikubwa ambacho kina happen ndani ya J19 TV ni kudropisha comment yako na kutuambia kwamba kati ya pesa na mtu kipi ambacho kina majukumu. Mimi nikubandike tu nyota tatu za heshima, afu usisahau kusubscribe na kukaa katika mkao kuzidaka na kuzikamata, yani zote kali za kijanja, interview zote zinakuwa zina drop hapo katika smartphone yako, yani chap kwa fyade zidake hizi hapo.